Leo Mheshimiwa Mbunge,
Na Mheshimiwa Rais, shikamoo.
marahaba, mnanisikia?
Tunakusikia Mheshimiwa Rais.
Haya, walimu wamefurahi, wapo?
Walimu mpo? Wapo na wamefurahi sana Mheshimiwa Rais.
Haya, walimu oye! Haya, mnisamehe sauti langu leo limeliwa na vumbi la Ruvuma. Nimepiga niwapongeze kwa mkutano mzuri. Mheshimiwa Mbunge ameniambia leo mna mkutano na ajenda ni nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuibeba hiyo ajenda.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tuko na wewe.
Haya, asante, mimi niwaahidi tu mchango wangu katika hilo. Kwa hiyo ndugu walimu, katika majiko yatakayotoka na mimi nitakuja kujazia baadaye,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
lakini nataka niwaambie walimu ajenda zao, changamoto zao nazifahamu.
Lakini majiko haya yatatusaidia vitu vingi kule majumbani.
Sawa, twende. Na katika vitu ambavyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Rais Samia, amewachagua viongozi wengi vijana, kama unavyomuona Mheshimiwa Naibu Waziri kijana kabisa, wala si muda mrefu kusogea eneo.
Kwanza kabisa tutaepukana kwa kutumia zile nishati ambazo sio salama kama kuni. Kwa hiyo tutaendelea kutumia nishati safi na salama ambayo ni majiko ya gesi ya Oryx.
Mheshimiwa Mungu endelee.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa kusikia sauti ya Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu kwa njia ya simu. Walimu wote walioko katika viwanja vya General Tyre tumesikia vema sauti yake. Lakini pia sisi kama mawakala wa kuendelea kusisitiza ni safi safi na salama ya majiko ya Oryx, tunaendelea kumuunga mama mkono kwa kampeni yake hii ya matumizi ya nishati safi, kwa kuendelea kutoa elimu madarasani, kwa kuendelea kutoa elimu katika jamii, kwa sababu tuna mikutano mbalimbali ya wazazi. Tutakuwa mawakala bora kwa sababu tumepata elimu, na tunasisitiza Watanzania wote tuendelee kuunga kampeni hii mkono wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu ya matumizi safi ya gesi na nishati salama ambayo ni majiko ya Oryx.
Siku ya leo nimefurahia sana kwa sababu tunaendelea kupambana na uharibifu wa mazingira.
Kisimani Primary. Twende tulizindue kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi aone ukubwa wake.
Leo tumepewa zawadi ya majiko ya Oryx.
Na kama kuna mtu anataka kuja tujaribu godoro, aje tujaribu naye jinsi ya kulala linavyokaa sasa.
Tuna imani kabisa hii ni motisha kwanza mkubwa kwa walimu, lakini pia kama walimu huko mashuleni tunao namba kubwa ya wanafunzi tunaenda kuelimisha ili pia na elimu hiyo ienee kwenye jamii ili matumizi mazuri ya rasilimali ya miti iendelee kutunzwa, kwa sababu hii inapunguza sana uharibikaji wa mazingira, kwa maana miti haitakatwa ovyo.
Wanauliza godoro linajaribiwaje? Haya. Inazingatiwa. Cheki godoro linavyopanda kitaalamu kabisa hivi, taratibu kabisa. Mheshimiwa Diwani amesema amekuja kujaribu, wewe ndo babangu.
Kwa maana hiyo tuko sambamba na mbunge wetu Mheshimiwa Mrisho pamoja na rais wetu Mama Samia.
Godoro ndo linapanda hivi. Ndo linapanda hivyo kwa ukubwa wake.
Lakini kauli mbiu ya siku yetu hii ya leo ni swala la nishati safi ya kupikia. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo bahati nzuri alipata fursa ya kuzungumza hapa siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 2024 alizindua kampeni hii ya utumiaji wa nishati safi ya kupikia. Na malengo yetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2034 kwamba 30% ya Watanzania wawe wamefikiwa katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na leo tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Arusha, Mheshimiwa Mashaka Gambo kwa kuweza kutoa mitungi ya gesi ambayo itawawezesha walimu wetu zaidi ya 5,000 kutumia nishati safi ya kupikia, hii ya matumizi ya gesi ya kupikia. Na kampeni ya Mheshimiwa Rais aliyotangaza siku ya tarehe 8 ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anatumia nishati safi ya kupikia. Sisi kama Wizara ya Elimu tumelibeba jambo hili na tumeanza kwa taasisi zote za elimu nchini, zile ambazo zinahudumia watu zaidi ya 100 kwa kuanza kutumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo utakuta kwenye shule zetu zote hivi sasa za sekondari na za msingi, katika taasisi zetu zote za elimu, elimu ya juu na maeneo yote ambayo yanakusanya idadi kubwa ya watu, hivi sasa wote wanaunganishwa na nishati safi ya kupikia. Tumesema tuanze na hizi taasisi. Tukianza na taasisi, tafsiri yake tunakwenda kushusha elimu hii kwa wananchi wote wa ngazi za chini. Kwa hiyo walimu wetu leo 5,000 katika jiji la Arusha waliopata gesi hizi tayari tumewatengenezea utaratibu wa namna gani tunaweza tukawapa elimu ya kuhakikisha kwamba wanashusha kule chini na kuweza kuitoa kwa wananchi wote namna gani ya kutumia nishati safi ya kupikia. Lakini naomba niwape taarifa.
Leo
Naomba niwagusie walimu na maprofesa sio tu kwa sababu tunawasherehekea leo, bali nami nyinyi nyote ni kiungo muhimu sana kwa jamii na taifa letu. Walimu na maprofesa wetu wapendwa, ningependa kuwashukuru kwa kazi mnayofanya kila siku. Mnahakikisha kwamba watoto na vijana wetu wanapeweza zana zinazohitajika maishani ambayo ni elimu. Kila mtu anahitaji elimu na sote tunajifunza mambo mapya kila siku. Ndiyo maana nina ombi langu maalum kwenu ninyi walimu wetu wapenda, ni kuwa mabalozi wa nishati safi. Mkizungumza kuhusu nishati safi ya kupikia kwa wanafunzi wenu na katika mikutano na wazazi, itachangia kwa kiasi kikubwa kueneza nishati safi nchini Tanzania. Hii ina maana mtakuwa mnasaidia serikali katika kufikia lengo lake pia. Oryx Gas Tanzania ipo hapa kwa ajili ya kuelimisha, kutoa mafunzo na kuwakumbusha juu ya umuhimu wa nishati safi ya jinsi ya kutumia LPG. Matumizi ya nishati safi yanachangia manufaa yafuatayo kwa wanajamii wanawake, hasa uboresha wa afya, ulinzi wa mazingira, uboreshaji wa hali ya maisha, usalama na ulinzi wanawake, uwekezaji wa wanawake, elimu ya watoto, pambana na unyanyasaji wa kijinsia, mpito wa nishati. Kwa hivyo kampuni ya Oryx Gas Tanzania Limited itaendelea kufanya kazi kwa bidii ili kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais kwamba 80% ya Tanzania ipate nishati safi ifikapo mwaka 2034. Ni muhimu sana kwetu sote kubadilika pole pole kutoka kwa kutumia nishati ya mimea na kubadili nishati safi. Italeta matokeo mazuri katika maisha yetu, kwa mazingira yetu na kwa nchi yetu.